Mlima Kenya unatambulika vyema kwa kuwa eneo ambalo linatoa lishe bora kutokana na ukakamavu wa wakulima kutoka eneo hilo. Aidha, hivi karibuni wakulima hao wamekuwa wakikadiria hasara kutokana na ongezeko la wizi wa mifugo na mimea. Kwa mfano, kaunti ya Embu, Joyce Warue Njagi ambaye ni mkulima anadai kuwa wahalifu wamekuwa wakimnyima usingizi kwa kuiba kuku wake.
Sana sana hapa kuku ndio inaendanga sana, kwa sababu ng'ombe unajua saa ingine iko na nguvu ya kuenda, lakini kuku vile watu hufanya hapa, wanakuja na ndawa, wakikunja nayo wanaweka ndani, wanai spray, alafu inaenda kwa ina kurigoa. Nasema nini hiyo? Ni kama zimekufa. Anachukua gunia anaweka, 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 unakuta nini, nyumba hakuna kitu, na haiwezi hata nini piga kelele.
Benjamin Wechuli ambaye ni mkulima anapambana na hali sawia.
Kwa sababu hata hiyo wakati yenye wameniibia hapa, na jirani mwingine hata nilisikia akisema hata hapa chini nimesikia umemuibia kuku zake na ng'ombe, nikashinda kwa alikuwa ni hata kwako nimesikia tumekuiba. Nikamwambia si angalia hii njia yenye umekuwa unapitia. Hiyo wakati mvua ilikuwa imenyesha, sasa imekuwa ilikuwa inaonekana tu mahali penye walikuwa wanapitia. Wamekata huko senyenge, ndio sasa wakaenda hivi kwa lamu.
Na kukabiliana na taswira hii, vijana wawili kutoka kaunti ya Embu wamebuni kifaa ya kiteknolojia ambacho kinalenga kuwasaidia wakulima dhidi ya wizi.
Our main target ama haja yetu kubwa ilikuwa kumaliza ama kupunguza zile ghadhabu ambazo tunaweza kupata, wakulima wanapata, ya kwamba unapata mkulima amejikaza, amefanya ukulima, amelima mbuzi zake, amelima ng'ombe, amelima mbuzi, kila kitu, alafu all of a sudden asubuhi akiamka anapata everything has been taken away.
Davin Munene Gatura ameshikilia kuwa wakulima wamekuwa wakilalama na kukadiria hasara huku kifaa hiki kikinuia kuwa suluhisho.
Kwa mfano kama hapa mahali tuko, unaona kwamba hapa tuko katika zizi la mbuzi, tumesecure hawa mbuzi wote, mbuzi ambao wote wako hapa, keji zao ziko highly secure, kwa sababu wakati unatamper na hii nyumba at an expected time, wakati unakuja uko na nia mbaya, unafungua mlango kama huu, wakati unaufungua alarm inaitana, ina inform mwenyewe mwenye mboma, inamuinform ya kwamba iko kitu mbaya imefanyika kwa hilo zizi.
Davin anashikilia kuwa kifaa hicho kinawajulisha wakulima iwapo mtu yeyote ataingia nyumba ambazo zimetengewa mifugo zao kwa wakati ufao.
Tunataka kuambia wakulima waweze kuembrace security system kwa sababu tumekuwa na visa vingi sana, visa vingi sana. Unapata mtu amejikaza, amefanya ukulima, kwa mfano ni youths kama mimi, ameenda amechukua pesa yake, amesave 50,000, ameanza ukulima. Wakati imepotea yote 50,000, unakuwa highly demoralized, na kuna vile ambavyo ungefanya uweze kuzuia hilo tukio.
Vile vile Davin anashikilia kuwa kufuatia uvumbuzi wa kifaa hicho walitilia maanani hali ngumu ya uchumi wakati huu wanapowauzia wakulima.
So ile kitu nataka kuhakikishia sisi kama youths wa hapa tumeweza kudevelop hii security system na tunataka isaidie mkulima. Kwa hivyo isipokusaidia hatujaridhika.
Sasa ikilia huenda nachuanga tu ni kama saa zingine ni nini zimekonga, lakini sasa ikilia sana ujue tu lazima imefunguliwa. Lakini ikilia ikifanya ki ki ki, jua ni kama kondoo yenyewe au ni nini mbuzi ndio inakonga. Lakini sasa ikilia tu kabisa, jua tu lazima iko wazi, iko open.
Sasa mimi wakati wa kutega masikio nje, sasa mimi ni I'm comfortable kwa sababu iko ndani na ikiguswa hivi, kama vile imeguswa hivi, mtu akikuja ashike hivi, yani tumesikia kuna kitu.
Mwenzake Eric Munene Gishovu ametoa tahadhari kwa wakulima iwapo hawatachukua hatua kukabiliana na visa hivi, basi wataachwa wakikadiria hasara zaidi.
Anything inaguza either mnyama ama wewe mwenyewe, itatuma pulses kwa signal through a cable signal kwa sensor ya kwanza ambayo itaweza kujulisha sensor ambayo iko karibu na wewe kwa nyumba ndani, ambayo itakwambia there is a trigger. There is a trigger like mlango imefunguliwa ama mlango imebishwa ama your surrounding has been stepped over.
Haya yanajiri wakati serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Rais William Ruto inalenga kukwamua sekta ya uchumi, haswa sekta ya kilimo nchini.